Kama umepita kwenye mifumo ya elimu Tanzania, basi bila shaka umeshawahi kusikia ugonjwa wa kuchekacheka unaowakumba watoto wa shule, hasa shule za wasichana. Kwa wengi hii ni kama stori tu na inahusishwa hasa na mabinti waliofikia umri wa kubalehe. Na kwa bahati mbaya sana watu wengi hawajawahi kushuhudia watu wakikumbwa na tatizo hili ambalo baadhi ya wataalam wanasisitiza tusiliite ugonjwa. Kwa kuwa watu wengi hawajawahi kushuhudia, kumekuwa na imani potofu juu ya hali hii kuwakumba mabinti hasa katika shule za wasichana tu. Lakini je, unafahamu kwamba stori hizi zilianza kutokana na tukio la kweli ambalo lilitokea Tanzania ambayo wakati huo iliitwa Tanganyika? Ni tukio lililovuta umakini wa ulimwengu mzima na kufanya wataalam kutoka pande mbalimbali za ulimwengu kuanza kulichunguza. Mpaka hii leo hali ya kuchekacheka, okay, najua wataalamu wanasema tusiliite ugonjwa, lakini ili unielewe zaidi, niruhusu nitumie neno ugonjwa. Mpaka leo tukio hili bado limekuwa gumzo duniani na kuna tafiti nyingi zimefanyika ili kujua undani wa tukio hili. Hivyo wacha nikusimulie kidogo ilivyokuwa, kisha wewe kwenye sehemu ya comment utanipa mawazo yako. Kama bado hujajiunga na chaneli hii, huu ni wakati wako, haikosti chochote, halafu unapata faida ya kuona video zetu kila mara tunapoziweka. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Tukio hili lilitokea mnamo tarehe 30 Januari mwaka 1962, ikiwa ni muda mfupi tu tangu Tanganyika ipate uhuru wake kutoka kwa mkoloni wa Kiingereza. Katika shule moja ya kimisheni ya wasichana iliyoko katika eneo linaloitwa Kashasha, wilaya ya Muleba mkoani Kagera, kuna binti mmoja alikumbwa na hali ambayo mwanzo ilionekana kama jambo la kawaida, kwani kucheka ni ishara ya furaha. Binti huyu alianza kucheka bila sababu, lakini kadiri muda ulivyozidi kwenda, ilionekana wazi hakuweza kujizuia. Wakati akiendelea kucheka, alianza kuishiwa nguvu na baadaye kuzimia. Haikupita muda, hali hiyo ikawakumba wanafunzi wengine wawili ambao nao kama mwenzao wa kwanza walikuwa wakicheka bila kujizuia. Kadiri muda ulivyozidi kwenda, idadi iliongezeka. Wanafunzi wenye umri kuanzia miaka 12 mpaka 18 wanaosoma katika shule hiyo walikumbwa na ugonjwa huo. Walikuwa wakicheka bila kujizuia, wengine walikuwa mpaka wanazimia. Ilifika wakati idadi ya wanafunzi walioguswa na ugonjwa huo ilifika 159, kila mmoja kwa wakati wake, na tatizo hili lilidumu kwa siku 48. Kutokana na hilo, mamlaka ya shule ililazimika kufunga shule hiyo ili wanafunzi warudi nyumbani, jambo ambalo kwa namna fulani lilileta matatizo zaidi. Walimu katika shule hiyo hawakukumbwa na ugonjwa huo, na katika maelezo yao wanadai kuwa wanafunzi hao walikosa kabisa umakini wa kusoma darasani. Walipofungua shule hiyo mnamo mwezi Mei mwaka 1962, wimbi la pili la ugonjwa huo wa kucheka likaja na kuwakumba wanafunzi takribani 55. Sasa nilikueleza kuwa hatua ya shule kufungwa na wanafunzi kurudi nyumbani ilileta matatizo, na hii ni kwa sababu ugonjwa huo ulidaiwa kuanza kusambaa nje ya shule hiyo. Inaelezwa kuwa ugonjwa huo ulisambaa mpaka kufika kwenye kijiji cha Nshamba kilicho maili 55 kutoka kata ya Kashasha. Kama ilivyokuwa katika shule ya kwanza, watu waliokumbwa na ugonjwa huo ni mabinti walio katika umri wa ukuaji. Mpaka kufikia mwezi Juni, ugonjwa huo wa kucheka ukawa umefika katika shule ya wasichana ya Rumashenye na baadaye ukafika katika kijiji cha Kanyagereka. Kwa ujumla watu zaidi ya 1000 walikumbwa na ugonjwa huu, huku shule 14 zikifungwa. Baada ya miezi 18, ugonjwa huu ukapotea kabisa. Hili halikuwa tukio la kawaida, hivyo wataalam kutoka mataifa mengine walianza kufuatilia ili kujua sababu ya ugonjwa huu wa kucheka. Wataalam kadhaa baada ya kuiangalia na kuifanyia uchunguzi hali hii ya kucheka, kwanza wakaeleza kuwa hakukuwa na ishara yoyote ya maambukizi katika viungo vya mwili na hali hii haitakiwi kabisa kuitwa ugonjwa. Wakaeleza kuwa licha ya kucheka, hali hii ilihusisha kuzimia, kushindwa kupumua pamoja na maumivu ya kifua, hivyo si kicheko cha furaha. Hali hii kwa wataalamu iliitwa mass psychogenic illness na wengine wakaita mass hysteria. Ni hali inayoweza kulikuta kundi fulani na mara nyingi hakuna ishara ya maambukizi ya virusi vya aina yoyote. Watu wanaokumbwa na ugonjwa huu mara nyingi huwa kundi la watu wa daraja la chini au wasio na nguvu au mamlaka katika eneo walilopo.
Ndiyo maana katika shule za Tanganyika hali hii iliwakumba zaidi wanafunzi na si walimu, japokuwa wote walikuwa katika eneo moja. Hata baada ya wanafunzi kufunga shule na kwenda mtaani, waliwaambukiza wanafunzi wenzao au watu wa rika moja na si raia wa kawaida ambao ni watu wazima. Wataalam baada ya kuangalia ishara mbalimbali wakadai kuwa hali kama hii inafanana na ile iliyotokea barani Ulaya katika karne ya 14 mpaka ya 17, ambapo watu walikumbwa na kitu kilichoitwa dancing plague, hali iliyowafanya wacheze dansi kwa siku kadhaa bila uwezo wa kupumzika wala kujizuia. Kwa Tanganyika, wataalamu walidai kuwa hali hii ilitokea kutokana na mabadiliko makubwa yaliyotokea baada ya nchi hiyo kupata uhuru, na kukawa na matarajio makubwa sana kwa watoto walio mashuleni kama ilivyo kwa watu katika sekta mbalimbali. Watoto hao walitakiwa kufikia viwango fulani vya kusoma na hata matarajio kutoka kwa familia zao. Kutokana na sababu hizi, walijikuta wakiwa katika presha kubwa na hatimaye ugonjwa huo ukaanza. Hali hii ilishawahi kutokea hata huko India, ambako wafanyakazi wa kiwanda kimoja walianza kulalamika kupata tabu ya kupumua. Kadiri malalamiko yalivyoongezeka, ikabidi mamlaka zilifunge jengo hilo kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Lakini cha kushangaza, hawakukuta tatizo lolote katika mifumo ya kupitisha hewa ndani ya kiwanda. Ikaja kugundulika kuwa tatizo hili lilikuwa kwenye usimamizi wa wafanyakazi hao ambao walikuwa wakilazimishwa kufanya kazi nyingi kwa muda mfupi, jambo lililozalisha hali hiyo ambayo wataalamu wanaita mass hysteria. Baadhi ya watu wanahusianisha matukio haya na ushirikina. Huko Ujerumani ilishawahi kutokea hali kama hii mnamo mwaka 1892, ambapo mabinti katika shule ya Grobtins walianza kutetemeka kila walipojaribu kuandika kitu kwenye karatasi. Wengine walikuwa wakipoteza kumbukumbu na wengine kupoteza fahamu. Mwaka uliofuata hali kama hiyo ilitokea huko Basel, Switzerland. Baada ya wataalamu kufanya uchunguzi, ikagundulika kuwa wanafunzi barani Ulaya walianza kupatwa na hali kama hizi kutokana na stress zilizoletwa na mabadiliko ya mitaala ya elimu, ambapo katika mtaala mpya wa elimu ubongo uliaminika kuwa kama msuli, hivyo ni lazima ufanyiwe mazoezi. Katika mazoezi hayo ya ubongo, wanafunzi walipata tabu sana kuendana na mabadiliko. Japo imepita karibu miaka 60 tangu kutokea kwa tukio hili la kucheka Tanganyika, bado mpaka hii leo limekuwa moja ya matukio ya kushangaza na yaliyoongelewa zaidi kutoka Tanganyika. Hebu niambie kwenye sehemu ya comment, wewe uliambiwa ugonjwa wa kuchekacheka ulisababishwa na nini? Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.